Wewe ni in charge supervisor, msimamizi, wewe ni in charge wa wafanyakazi wenzako, uwe cleaner wapi, kila mtu. Kumbuka in charge ni jina, lakini heshima itadumu. Wewe because umepandishwa cheo juzi juzi tu hapo ulikuwa chini, umepandishwa cheo sababu ya mawe na pesa zingine juu, na sasa kuitwa in charge, unapeleka wenzako kama gari za miraa.
Anaongea ukweli.
Hauna heshima kama KDF wa Kilifi, hauna heshima, hauna utu kama askari za Mandera.
It is true. Anaongea ukweli.
Sikia, kuna tofauti ya uoga na heshima. Wewe sadhani watu wanakuheshimu, kumbe watu wanakuogopa. Mtu hataki amwage unga, sababu wewe unamwagia unga ni kama umepita mahali kuna teleza. Juu sasa uko na kierere paka kwa bosi yako, unaenda kushtaki, na kitu yenye inaeleweka mtu angerebisha. Tumia cheo yako kusupervise wenzako vizuri. Tumia hiyo cheo yako kama in charge kutunza wenzako. In charge is about wisdom, na kama hauna wisdom utakuwa witch hunt, sababu hiyo cheo umepewa na Mungu. Binadamu amesign tu, lakini Mungu ndiye amekupatia. Uchunge wenzako, ulinde wenzako vizuri, na in charge through leadership yako mzuri, you can be promoted to lead other people in good way. Lakini sababu kuna hii tabia sasa, uko na leverage, umejibeba because you are in charge, you can in charge everybody, you can disrespect everybody. Yani unatokana, una harass wenzako, unapeleka wenzako mbio, hutaki kuangalia gender, hutaki kuangalia unapeana matusi bila heshima. Heshimu wenzako. In charge, kazi ya in charge si kuchochea wenzako kwa mdosi. Hata wacha nikwambie, wadosi wapendangi wakikupea kazi kulinda wenzako, kulead wenzako, unakuwa rude na saa yote ni kuchochea kwa bosi. Bosi anaonanga you are fala, wewe ni useless, hujui chenye unafanya. Because a good leader is always lead other people in good way. Unajua good leader lazima utaelimisha mtu, utamwambia bwana, ni sasa unanisumbua, lakini nikikufutisha kazi utasuffer wewe na familia yako na itakuwa hasara. So through that education mwenzako ana change, lakini sababu mwenzako umemwona makosa direct, unakaa pipe ya maji kupitisha tu, wewe unapitisha tu. Kumbuka kuna ile siku yenye hiyo kazi ya in charge itaisha, because in charge si mambo ya kuwa permanent, uko pale kwa muda. Sababu ulimchochea mtu akafutwa kazi, utaibika mkikutana kijiji. Sababu mimi naishi tu hapo, unanichochea nafutwa kazi, nafutwa leo, tunakutana kijiji tu. Nimefutwa, so umenichochea, nakutana kijiji. Na wengine wengi mnafaa muogope kwamba wafanyakazi wengine si venye mnafikiria. Unamchochea anaenda na pia anafanya maneno yako naenda, mnakutana wote kijiji, aibu kwako, inakuwa matusi, mchochezi. Sasa kama jina ilikuwa Nyango Victor, unaitwa Mr. Mchochezi. Unakuwa in charge mwenye ana akili. Tumia akili na neema, utafaulu. Sababu mdosi amekupandisha tu juu, sasa umeanza kuwa na kiherehere, unakuwa na sasa ile shupavu. Bwana, shupavu tuliwachia kina Eliud Kipchoge, Eliud Kipchoge huko, waende walete medal Kenya, na ndio hawana hata hiyo kiherehere uko nayo. Ushupavu tuliwachia kina Dedan Kimathi, ndio wale sanamu tunaona. Ushupavu tuliwachia kina Raila wapiganie nchi, na ndio hawana madhara. Mpaka tu in charge tuko na kina nani? Ikiwa sasa wewe ni in charge tu wa kampuni na ukiwa in charge wa nchi, ikiwa President Ruto mwenyewe ana hiyo kelele na hiyo fitina wako kama wewe, najua ukipewa rais si utashoot kila mtu, utaishi na nani?